Hata nafasi wameshindwa kuzitumia. Yanga imepata nafasi imeweza kuzitumia, ila linesman, refa anakuambia offside na sio offside.
Fiston Mayele anapiga hat-trick kwenye ligi kuu. Hat-trick yake ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu. Unaizungumziaje performance yake ya leo, lakini pia hata mabao matatu ambayo ameyapachika leo?
Usizungumzie ligi kuu, sema na klabu bingwa alipiga hat-trick na katoka na mpira. Kwa hiyo usizungumzie tu huku kwenye nchi yetu, zungumzia na kwenye klabu bingwa alipiga hat-trick ya kupiga. Alipiga, aliondoka na mpira. Basi ni mchezaji mzuri kuliko wazee wa ngada.
Watani zako nakwambia kwamba mechi walijua mapema kama mechi ni ya mchongo hii ya leo.
Hata sisi tulijua jana mechi ya Namungo ni ya mchongo.
Kivipi?
Wewe umezungumza watani, na sisi tulijua kwamba mechi ya jana ni ya mchongo. Nataka nikujibu nini bro?
Sasa mbona ya jana ilikuwa ngumu sana, wameshinda kwa tabu sana.
Ya jana ilikuwa ngumu kwa sababu wale wanakula unga sana bro. Sisi hatuli unga, sisi tunakula miogo. Ukienda kliniki tu yule nesi ambaye anampimisha Faisali anakwambia mpe mtoto unga wa muogo wa uji, uji wa muogo ili apate lishe. Hata utakujaje kumfananisha na mtu ambaye anavuta ngada, ambaye yule akikaa stendi lazima afanye hivi? Kuna nguvu gani bro?
Simba anavuta ngada?
He, wewe hujui. So uza unga. Kocha wa makipa amekamatwa na nini? Serikali yenyewe imeongea. Wamekamatwa na madawa ya kulevya.
Okay. Tuje hapa, mnaongoza ligi sasa. Kwa mko juu kwa alama nyingi kidogo na ambao wanawafukuza. Unaizungumziaje hii? Unahisi Yanga ataweza ku maintain na kwenye performance yake hii mpaka kwenda kuchukua ubingwa?
Ligi ni ngumu na hakuna timu nyepesi, na ndio maana wako ligi kuu. Hivyo basi kila timu inatakiwa kupambana. Usidharau mechi.
Wengi kabla mechi ya leo walizani mechi ya leo itaenda kuja kuwa ngumu sana kwa Yanga kutokana na wachezaji ambao walio kuchezea Yanga hapo awali, labda watakuja kuikamia na kuonyesha watu kama sisi tuliondoka Yanga kwa makosa tu, lakini uwezo bado tunao.
Sio wachezaji waliocheza tu Yanga, hata Kagera umemwona leo alikuwa na uchu sana na magoli.
Lakini mambo yamekuja ndizi.
Lakini kwa ubora wa kikosi cha Yanga, wewe mwenyewe umeona Kagera amejitahidi kwa uwezo wake. Mpira wanaocheza Yanga saizi ni kama kuvuna mpunga kule Mbalali. Saizi mchele, debe la mchele inauzwa 70,000 ndugu yangu. Kwa hiyo Yanga usifananishe na kitu chochote. Yanga ni dhahabu ya Geita, Yanga ni dhahabu ya kutoka Mwanza.
Unahisi kwa sasa hivi Yanga kweli ndio hakuna kabisa wa kumfunga kwenye timu za ligi kuu?
Ligi kuu kuna timu 16 na zote zimepanda ligi kuu. Na kila moja mpaka inapanda ina uwezo. Na Yanga ni bingwa mtetezi.